Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema kwanza kuona mwaka, lakini pia kufika siku ya leo. Ndio kuona mwaka, bado mwaka basi mwezi wa kwanza. Ndio. Sio jambo dogo, jambo kubwa kwamba tumeona mwaka tukiwa na nguvu zile zile. Bado tunaabudu, bado tunahubiri. Vita ni vingi, lakini tutashinda katika jina la Yesu. Baada ya kuwakaribisha, nafahamu Wakristo wengi wa sasa wanapenda ramli. Sasa mimi sio mpiga ramli, mimi ni mchungaji, ni mhubiri wa Injili. Mimi ni mhubiri wa Injili, ninaamini Mungu anasema hata leo. Lakini siwezi nikamwambia Mungu sema kuhusu huyu, kuhusu yule. Ila akisema nitasema kwamba mwambie yule ndugu yako wa Mbeya haya, nitasema. Lakini naamini hakuna mengine yoyote ambao Mungu amesema ya muhimu kuliko Biblia. Kwa hiyo kama umewahi kwenda kwa wapiga ramli, mimi sio mpiga ramli. Mimi ni mwalimu, ni mchungaji. Najua Mungu anasema, sikatai. Lakini siwezi kulazimisha kwamba ninaona. Hapana, mimi sipigi ramli hata kidogo. Nataka nikujenge, nikupe fikra ambazo ukizitumia utamshinda shetani. Fikra ambazo Mungu mwenyewe alipanda katika moyo wangu na moyo wako. Ukizitumia utamshinda shetani. Inawezekana katikati ya safari ya kuhubiri kwangu Mungu akaniambia, sema na mwalimu yule. Na mwalimu njoo, utapata ng'ombe 7. Katikati ya safari, sitegemei, sikupanga, lakini wakati nahubiri ghafla Roho Mtakatifu ananishukia. Nasema namba wanakuja wa Mexico 7 wiki hii, utapata hela sana. Naendelea na injili. Naendelea kuhubiri, Roho wa Bwana ananishukia. Mwambie Nyanda utashinda. Naendelea kuhubiri. Lakini siwezi kupanga kwamba hapa nikianza ibada naanza ramli. Mimi sio mpiga ramli, tafadhali sana. Mbingu zitapita, nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu kamwe hayatapita. Na hayo ndio ndayasema leo. Amen. Nataka tukubaliane, lakini naamini kwamba waliofika wagonjwa leo, yeah? Asilimia. Sasa hiyo sio unabii. Hiyo ni mambo niseme unabii, sio unabii. Hii ni mambo ambayo Yesu anasema mtaka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Huo sio unabii. Nendeni mkaponye, huo sio unabii, imeshaandikwa. Nendeni mkabariki, huo sio unabii, imeshaandikwa. Halo. Ubarikiwe sana. Na ubavu wa kukusaidia ndugu yangu Lugereka, na ubavu wa kukusaidia. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango wa kwanza. Nataka nitumie nafasi hii kukukumbusha, asante brother.
Kukukumbusha, lakini pia kukuhubiri, maana tunahubiri kwa logos na rehema. Logos na rehema. Logos ni andiko ambalo limeandikwa, lakini rehema maana yake ni andiko ambalo limewishwa na Roho Mtakatifu mahususi kwa ajili ya mtu maalumu kwa wakati huo. Ndivyo wanavyosema wanazuoni, logos na rehema. Sasa naamini sasa tunahubiri kwa rehema. Neno hili ni maalum sana kwa ajili yako, sema amen. Wafilipi wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuona ninyi nisipokuwepo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani. Neno langu la msingi linasema, wala hamuogopi adui zenu kwa neno lolote, kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Hamuogopi maadui. Mtu yoyote anapoamua kuwa adui yako, anasema Paulo mtume, ni ishara ya kupotea kwake. Sema amen. Sasa ningetaka tujikite hapo, tukokotoe, tudadavue, alafu tujenge mwelekeo. Adui, nini maana ya adui? Alhamisi tuliokuwepo tulisema kwa mujibu wa Biblia, adui wa kwanza wa mtu ni utu wake mwenyewe. Kwa mujibu wa kitabu cha Wakorinto, adui wako wa kwanza ni utu wako, sio roho yako, utu. Ndio maana tukasema binadamu wote kuna mambo tunafanana, wote akili tunafanana wote, awe Mchina, awe Mzungu, awe Mwarabu, wote akili tunafanana na damu. Tofauti ni roho tu. Lakini binadamu wote tunafanana, tofauti yetu ni roho. Kila mtu ana roho yake. Sasa Kiswahili ni unajua Kiswahili sio kipana sana. Lakini nasema huyu ana roho mbaya, huyu ana roho nzuri, huyu ana roho ya kinyongo. Kwa hiyo kuna moyo kwa maana ya moyo huo ambao unafanyia operation kule Apollo, lakini kuna moyo mwingine unao huo kwa macho hauonekani, na kuna roho nyingine unayo ambayo haionekani, na kuna roho nyingine unayo ambayo haitakufa. Sasa Kiswahili hakinyumburui vizuri sana, lakini nadhani kwa kuwa una akili unanielewa. Kwa hiyo unaposhindwa jambo lolote, kwa kuwa Mungu hana upendeleo, ndio maana wote alitupa akili inayofanana. Unaposhindwa kwa lolote, Mungu hana lawama. Kwanza kukwambia tu akili yako wewe na ya mzungu na ya mchina na ya anayekaa Oysterbay na anayekaa Tandale zinafanana. Kwa hilo tu mshangilie Bwana kwa makofi. Tofauti yetu ni nani? Tofauti yetu ni kuitumia akili. Tofauti kwa hapo tu.
Wengine wanajua sana kutumia akili, lakini wengine wanatumia akili kwa 1%. Kwa hiyo anafanikiwa, aendi mbali sana. Mwingine anatumia akili 10%. Mwingine anatumia akili 80%. Ndio wale wenye magorofa, ndio wenye makampuni ya magari, anakwenda Rwanda, anakwenda Burundi, anakwenda wapi. Ndio wale ambao wanachukua mikopo benki ya bilioni 3, bilioni 5. Na neno akili sijaokota, sikwambii siasa. Maandiko yanasema usitumaini akili zako, kwa maana yanatambua una akili. Hayasemi usitumie, usitumaini, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wenye akili wengi katika maandiko wanatajwa zaidi ya mara 500 au mara 1000. Akili ni kama kisu, na wenye visu ndio wanakula nyama. Huna kisu nyama huli. Huna kisu nyama huli. Amen. Kwa nini naongea haya? Na kuamsha. Kwa ndugu yangu, Mungu amekupenda, una akili. Na ili akili yako ichangamke, njia moja ni hii ya awali, kaa na wenye akili. Na ili ujue mtu ana akili, kwamba huyu ana akili, utampima katika maeneo matatu. Watu wote wasio na akili, wote wasio na akili wanaongea habari za watu. Ukimwona mtu anaongea habari za watu, jua huyu ndio miongoni wale ambao maandiko yanasema hawana akili. Wale wanawali walikuwa 10, watano pumbavu, watano wana akili. Hujasoma wewe. Alisema Yesu, walitokea wanawali 10, watano wana akili, watano pumbavu. Sio maneno yangu, maneno ya Biblia. Wewe Mzee Upako, mchungaji unasema pumbavu unatukana. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia yako, ya Mungu wako. Na maandiko yanawachambua hawa watano. Yanasema hawa watano ambao walikuwa pumbavu hawa walibeba taa bila mafuta. Taa wanazo lakini mafuta hawana. Kanisani wameenda, sadaka hawana. Kanisani wameenda, Biblia hawana. Ndio. Ndio. Kwenye maombi wameenda, imani hana. Lakini kaenda kwenye maombi ila imani hana. Ana soksi, kiatu hana, inakuwaje? Kavaa kiatu, kavaa soksi bila kiatu. Anasema na mimi ndio nimechangamka, mimi ndio bwana, huwa tunaanza kwanza kiatu, soksi baadaye. Ndio. Yesu, ndio. Yesu akasema baadaye usiku wa manane wakaambiwa tokeni mwende kwa bwana harusi ameshatokea, mkamlaki. Wote wakaamka, wanafanana kweli hao wapumbavu na wenye akili wanafanana sana. Utawaona kwenye matendo, kwenye act, ndio utawaona kwenye kutenda. Wakawasha taa wenye akili zikawaka maji na mafuta. Ndio watashindana we. Yo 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 Isaka. Ndio. Kwa napoongea akili sio koti, mimi ni mhubiri wa injili, sio mwanasiasa. Wala sio mwana falsafa. Mimi ni mhubiri wa injili. Kama falsafa ni mwana falsafa basi ni ya Biblia, sio ile ya duniani ile. Ila naichambua kwa lugha rahisi unielewe. Ndio maana tukasema Alhamisi, ukimwita mke wako, ukiona mke wako hana akili, mke wangu hana akili, jua na wewe huna akili.
Ukimwita mke wako hana akili, jua wewe huna akili. Maana hakuna mwenye akili anaoa mwanamke ambaye hana akili. Hakuna mwanaume mwenye akili ataoa mwanamke ambaye hana akili. Na ukisema mume wako hana akili, jua na wewe huna akili. Hakuna mwanamke mwenye akili anaolewa na mwanaume ambaye hana akili. Mwanaume ambaye hana akili unamfahamu tangu siku ya kwanza na kutongoza kwamba huyu hana akili. Tangu siku ya kwanza alipokutongoza, ungekuwa ni mwanamke mwenye akili ungemgundua pale pale kwamba hii njemba hii akili haina. Mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye hana akili. Ukiniambia umegundua leo, sio kweli. Ni upendo tu umechuja. Lakini jamaa ana akili. Ndio maana alikukamata akakupeleka sebleni mpaka chumbani ukalala, pumbavu, afu sana akili. Kwa nini? Sema amen. Hey, ndio kama mwambia wewe mke wangu wewe ni kama ng'ombe tu. Ha, ng'ombe ni wa binadamu. Ng'ombe ni wa binadamu. Wewe mke wangu kama ng'ombe, ng'ombe ni wa binadamu. Kama mke wako ng'ombe, wewe ndio ng'ombe mkubwa. Ilikuwaje wewe ambao sio ng'ombe ukaenda kuoa mwanamke? Ndio. Ah, we. Ndio. Asante sana. Ndio. Kwa hiyo ukiniambia leo mchungaji mke wangu ana akili, nasema no no brother, acha maneno wewe. Kaa kimya, umechoka tu. Umeingiwa na tamaa. Ndio, huna lolote. Ilikuwaje wewe una akili ukawa mwanamke mpumbavu? Ah, ilikuwa bahati mbaya, basi imekula kwako. Ah, mchungaji, ilikuwa bahati mbaya, basi imekula kwako. Imekula wapi? Imekula kwako. Na si kimsingi wa Kristo hakuna kuachana. Wewe mwanamke, umeshazaa watoto watatu ambao mimi nitakuacha, mimi nitakuacha. Wewe umekuwa scraper wewe. Wewe scraper. Au mwanamume mzima kama blaza hapa na mke wake, afa ananitishia. Mzee Upako, mimi na mke wangu ananisumbua, nataka nimwache. Wewe scraper. Huna lolote, una kisukari, una pressure, utapata binti gani ambao atakupenda wewe? Kama utapata scraper mwenzako. Mascraper matupu mtauana. Ndio. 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 Wewe mwanaume una miaka 45, 55 ngapi? Sasa mimi ndaoa tu. Utaoa nani? Utamuoa nani? Utapata mwanamke kweli? Akikuangalia tu unanuka kisukari. Eh? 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 Unanuka pressure blaza. Na hata nani? Utapata scraper mwenzako ambao mtakuwa mnalala mzungu wanne wote mpaka asubuhi. Pumbavu. Ndio, katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Bwana alisema hapendi watu waachane. Alisema Mungu hapendi watu waachane. Tunza mume au mke wa ujana wako. Hapendi Mungu mwachane, tunza mke wa ujana wako. Mimi nakwambia nitakuacha wewe mume wangu, nitakuacha. Wewe nani atakubali? Umwendee na mitoto minne ambayo sio ya kwake, nani? Au mitatu au miwili, nani atakubali? Unaingia ndani na mitoto mitatu au minne ambayo sio ya kwake, nani atakubali? Nani atakubali? Nani atakubali?
Nani atakubali? Nani ulimwengu wa leo nani atakubali? Eh? Tulisema Alhamisi hayo, leo tunakumbushia tu. Leo hatusemi, leo tunakumbushia, tusemi tunakumbushia. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sasa tunasema kibibilia huwezi kumuita mume wako hana akili, manake wewe pia huna akili. Wakati wote ndege wanaofanana hutembea pamoja. Sasa jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo anasema adui yako, mtu yoyote anayeamua kuwa adui yako, hiyo ni ishara ya kupotea kwake. Lakini adui wa kwanza anasema ni utu wako mwenyewe. Utu wako mwenyewe, malezi yako ulivyolelewa, unavyopanga mambo, unavyoamua mambo. Na ningependa sana wahubiri wa aina yangu mtupe nafasi tuwe tunawafundisha. Itakusaidia sana. Kwa kuwa kuna mambo ambayo hata ukiomba hayatendeki. Hata ukiomba hayatendeki. Una afya mbaya, ziko taratibu. Yaliyo peupe ni yenu, ya sirini ni ya Mungu Baba. Kwa yako ya kwetu, yako ya kwetu, yako ya Mungu. Na ili tujue kwamba ya kwetu yametushinda, ni lazima tutumie uwezo wetu wote ambao Mungu ametuumba tukashindwa. Hapo ndipo maombi yanaanza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na bahati nzuri mimi ndio miongoni mwa watu ambao wanaamini uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu. Lakini wapi ndio tunatofautiana na walio wengi, kwamba jambo hili ni letu sisi, hili sio letu, hili ni la Mungu Baba. Yaliyo upeupe ni yenu. Kumbukumbu 29:9 anasema na Musa, yaliyo sirini ni ya Mungu Baba. Lakini mara kadhaa Selemani anasema, iseme ile ambayo Roho Mtakatifu ameleta mapema, wakati wowote maandalio ya kitu chochote kile ni binadamu. Unaandaa mazingira ya kuwa tajiri, lakini mwenye majibu ya utajiri huo ni Mungu mwenyewe. Lakini muandaaji wa mazingira ni wewe na mimi. Ndio maana katika maandiko Mungu anasema zaidi ya mara kadhaa, kwa jasho utakula, nitabariki kazi za mikono yenu, nitabariki mashamba yenu. Sasa shamba huna, unataka ubarikiwe, unakuwa umekiuka kanuni ya baraka. Nitabariki mifugo yenu. Mifugo huna, unataka ubarikiwe. Lazima uwe na mifugo kwanza, hiyo mifugo yenu ndio Mungu anabariki. Nitabariki kapo lako la unga, nitabariki mahali ambapo unakandia mikate, anasema Bwana wa majeshi. Wewe mahali pa kukandia mikate huna, unataka baraka. Haiwezekani. Haiwezekani. Nitabariki mifugo yenu. Kwa lazima uwe na mifugo.
Nitabariki kazi ya mikono yenu. Lazima uwe na kazi. Ile kazi sasa ndio Mungu anaibariki. Anakutoa mahali pa kukopesha, pa kukopa, anakupeleka mahali pa kukopesha. Na ndio maana mara nyingi sana tunaombea watu wapate kazi. Kwanza wafunguke ufahamu wao, wawe wabunifu. Sawa sawa. Wakianza kuwa wabunifu, akili zimefunguka, sasa wana kazi, tunaanza kuombea hizo kazi tukinukuu maandiko. Ndio. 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 Mwezi mmoja au miwili imepita, nilipata mtu mmoja ana machozi, lakini ana imani sana. Lakini ana msiba, ana mwiba mkubwa sana wa maisha. Kaja hapa akasema sana, nikamwambia bwana, tulia kwanza. Usinilazimishe mimi sio Mungu, mimi ni binadamu. Wacha nikapige magoti. Lakini wewe sasa mimi nikienda mlimani kuomba, wewe umetulia pale. Juzi kaandikia message bwana. Yuko Marekani, ameajiliwa na Umoja wa Mataifa na mkataba wa miaka 4. Hivi ninasema yuko Amerika, kaajiriwa na Umoja wa Mataifa. Anasema kwa sababu ya umri huwa waajiri kama huku kwetu Tanzania. Mkataba wa miaka minne minne, sasa minne mingi sana, mpaka 2000 miaka mingi sana. Yuko Marekani. Na mimi nikafurahi sasa, supu ya samaki ndugu yangu hapa, mimi supu ya samaki ipo hapa. Ndio. Sema amen. Kwa hiyo maombi lazima yaongozwe na hekima iliyojengwa katika neno la Mungu. Ndio tunaomba.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa, umekosa kibali mbele ya jamii, una mikosi, una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Anthony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu kwa heshima ya Mungu na utu wake.
Kwenda kulima vitakavyolimika, tunakwenda kufuga mifugo itakayofugika, tunakwenda kupanga mipango itakayopangika. Wetu hakuna kudumaa.
Mkusanyiko huu wa maombezi utafanyika wiki hii siku ya Alhamis saa 10 kamili jioni na Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi, Ubungo Kibangu, barabara ya Mandela. Teremka Riverside, madereva taksi na wenye pikipiki watakuleta moja kwa moja kwenye ngome ya maombezi.
Sasa wale ambao wampata magari, kwa jina la Yesu, kwa Mungu ambaye MzeeWaUpako anamtumikia, daladala bye bye. Ni wakati wangu sasa kuwa na magari mimi na watoto wa watoto wangu. Upako wa magari hautahama kwetu. Sasa najua wengi mpata magari hapa. Lengo langu usirudi tena kwenye daladala, ndio lengo langu. Upako huu wa gari usiishe, uruke kwako na kwa watoto wako na watoto wa watoto wako. Nasema namshukuru Mungu, asante sana, maana nahesabu hiyo gari kana kwamba amenipa mimi. Amen.
Amen. Mema yako ni mema yangu na tabu zako ni tabu zangu. Kwa namshukuru sana Mungu, na ningependa Bwana azidi aongezee katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Haya, tuanze na wewe mheshimiwa.
Najua mchungaji, nilipofika hapa ukanipa kazi.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo katika kazi niliyoyapata ni haya yafuatayo.
Nilikupaje kazi mimi sasa?
Ulituita hapa, tulikuja watu wengi, tulikuwa tunaenda kufanya interview. Ukatuchagua watu watano, tukasimama hapa mbele. Ukasema nyie niliowachagua mnaenda kupata kazi. Mi kazi nikapata. Baada ya kupata kazi nimefanya mambo yafuatayo. Sasa hivi nimenunua viwanja vitatu hapa Dar es Salaam. Najenga nyumba Shinyanga, najenga nyumba Bukoba, pia nimenunua gari. Nilipofika hapa nilikuwa na degree moja. Baada ya muda nikasoma nikapata postgraduate. Baada ya muda nikapata CPA. Mwezi wa 11 mwaka huu naenda kupata masters.
Ubarikiwe. Ehe, imekuwaje?
Nashukuru sana mchungaji. Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 8. Nilipita hapa mbele, uliniombea na nilikubali maombi yako. Toka siku ile sijawahi kutoka kanisani. Mchungaji, ulituambia tuchukue bahasha. Zile bahasha tulichukua, nilichukua, niliandika mahitaji yangu yote. Mahitaji yote niliyoandika katika ile bahasha, 100% yote yameshatimia.
Na hiyo ndio gari eh?
Na hii ndio gari nimelinunua Jumatatu ya wiki.
Wewe kabila gani?
Mimi Mchaga.
Chaga wa Machame.
Mchaga wa Kibosho.
Kibosho. Mnachukua tu hapo. Hapa 90% Wachaga. Mnachukua tu upako wajanja Wachaga, mnajua kufuata wingu, huku wingu limehama huko. Ehe.
Mchungaji, kitu kinachovutia zaidi ni mafundisho yako. Mtu akipata kuyasikiliza mafundisho unayofundisha
Eh.
anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kweli kama mchungaji anavyohubiri hapa kwamba kuna siku ndiyo nimepata gari.
Umpata gari? Kuna siku asamani basi sema.
Kuna siku ulisema kwamba watu wakaulize mafuta. Mimi nikachukua ile imani nikaenda Kinondoni BP, Shell. Ulisema BP. Kwa hiyo nikaenda Kinondoni BP nikauliza mafuta.
Ehe.
Wakaniambia lita moja ilikuwa shilingi 1000 kama 800. Basi nikamwambia nataka mniambie mafuta ambayo yanatosha kutoka Kigamboni mpaka Ubungo.
Ubungo. Wakasema shinga?
Wakasema ukiwa na 10,000 tu.
Una imani tu. Ulijua utapata gari?
Yes, ndio nimechukua imani hiyo.
Ah, ulikuwa una
Yaani nilikuwa sina matarajio, yani sikuwa sijui chochote. Kwa sababu nilikuwa sina chochote, sina biashara, sina nini. Umeona? Basi kwa hiyo akaniambia kile kiwango, nikatoka hapo, nikakaa, nikapanga mipango fulani, ikapangika, nikapata ofisi.
ukipanga mipango.
Nikapata ofisi.
Sasa ni kwamba wageni hapa hawajui. Huyu kasotea upako na mwaka wa 3 hapa au sio chini miaka 3.
Basi baada ya hapo nikapanga mipango ikapangika, nikapata ofisi ile. Nikaona matokeo ya.
Wewe una gari sasa?
Na gari.
Iko nje hapo.
Nimepaki. Na licha ya gari.
Ah, sababu Angela ni mwaminifu, nakupa kipaumbele. Nakwambia binti yangu ndio imetoka, ndio imetoka hivyo, ndio imetoka wewe.
Mimi ulituita hapa ukasema wale ambao wana hela pungufu lakini wanataka kununua magari waje hapa mbele. Ndio na mimi nikaja.
Kwanza hata hivyo nashukuru kwamba ile ndoto, na mimi nilikuwa mjinga mjinga tu, siwazi gari, nitaweka mafuta hela nitapata wapi? Sasa mafundisho ya mzee wa upako ndio yakanipa nguvu hata kuwaza kupata hilo gari. Kwa hiyo namshukuru sana.
Watashinda nawe. Tutapanga mipango. Haleluya.
Vile sikutegemea mwanangu niweze kusema nitampeleka hata hapo nje, lakini kwa upako wa hapa nimewezekana, na wiki iliyopita ameenda India.
Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Yo. Oh, utabaki we kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Yo. Ye, utabaki we kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova. Leo Beti anashuhudia ana magari kwa sababu wewe ni Mungu. Kijana anashuhudia ana kiwanja Bukoba, kimoja Dar es Salaam, kingine na Mwanza. Ana gari sasa na sukuma daladala bye bye. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Vijana wanashuhudia amekata mkwanja injili ya songa mbele. Ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Yahweh. Njoo kwenye upako, magari yako tele, magari yako tele. Njoo kanisani, magari ni tele. Njoo kanisani. Haleluya! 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 Ah, utabaki we. Yo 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 yo. Haleluya. Utabaki kwa Mungu. Jehova Shama.
Kwa kweli mimi nashukuru sana, nazidi kushukuru na nazidi kushukuru.
Sawa sawa.
Nakumbuka nilikuja hapa mwaka 2012, ukaniombea, nilikuwa sina kazi, nikapata kazi. Baada ya hapo nikawa natafuta mtoto, ikabidi ile kazi sasa nistopishe kwa muda ili niweze kupata mtoto, nikapata mtoto.
Sawa sawa.
Na kipindi hicho nilikuwa natumia pikipiki, siku nyingine nilikuwa natumia gari la mume wangu, wakati mwingine akija kanisani na maana mimi nakuja naye, asipokuja mimi nakuja na pikipiki.
Unaweka lipstick kwenye pikipiki. Ndio maana nasema maskini nawapenda sana, lakini maskini siupendi kabisa.
Amina. Amina.
Aha.
Amina. Leo ninacheza, naitumia sasa hivi ni mwaka mmoja na mtoto ninaye, ndio.
Iko hapo nje.
Kwa hiyo na kazi nilirudishwa kazini, na baada ya kurudishwa tena kazini, nikafika kazini nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilistop kwa muda mrefu. Nikafika pale nikakuta nimebadilishwa na cheo, nimebadilishwa na position.
Wacha bwana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mambo double double.
Double double.
Watashinda nawe.
Watashindana.
Atashinda.
Maisha bora.
Kwa Yesu yanawezekana.
Amen.
Amina.
Una gari gani?
Toyota ST.
Iko hapo nje.
Ndio kabisa.
Baada ya maombi umenunua lini?
Nimenunua Alhamisi ya wiki iliyoisha.
Unafananishaje kununua gari na maombi? Tuwape watu akili.
Yaani mimi nikuja hapa nikiwa siamini kabisa, maana nilikuwa sina uwezo wa kuwa na gari wala sikutegemea katika maisha yangu. Nilipofika hapa nikawa nakusikiliza maombi yako, nikasikiliza ushuhuda wa watu wengi, na mimi nikasema kupitia maombi ya MzeeWaUpako naamini nitapata gari.
Kwa una gari sasa binti yangu.
Nina gari kabisa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nina gari. Katika hilo gari niliitwa hapa mbele na MzeeWaUpako, alisema wanaohitaji kununua magari ya pili, na mimi nilipita hapa mbele. Kwa hiyo nimenunua gari mwezi wa kwanza Mwaka huu.
Mwaka huu. Liko nje hapo.
Lipo nje.
Gari gani?
Spacio new model.
Wacha bwana.
Ndio.
Mimi namshukuru sana mchungaji. Alhamisi moja alituita wawili, akasema nawapa hela, lakini mwenzangu akadaka mapema, mimi nikachelewa. Lakini badala ya hela nimepata gari.
Gari gani?
Vox.
Vogue.
Vox.
Ah, Noah.
Ndio.
Iko nje hapo.
Ndio.
Iko nje.
Ndio.
Unajua kuendesha?
Ndio.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 9 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwako hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia account namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Upata gari na wewe?
Ndio mchungaji.
Gari gani?
Subaru.
Subaru.
Ndio.
Iko nje hapo. Subaru.
Amina.
Kwa hiyo kia kanisa unakaa na mke wako bwana. Akati tunakuja hapo ulikuwa na gari?
Kwa kweli mchungaji, nilikuwa sina gari, sina nyumba, nilikuwa na hela nyingi sana sana, 20,000 na ni ya sadaka. Yaani huo ndio ukweli. Kwa unakuta wakati mwingine mnatoka, ukifika Riverside pale pananukia nukia mbuzi, niko na mke wangu, naambia basi ngoja leo upate mbuzi, lakini ya nauli kesho najua mwenyewe. Siku moja tulikuja kwenye maombi hapa ile Jumamosi. Mimi nikaja nikatoka nilikaa pale nikaja kumtuza mchungaji. Siku nilimtuza peke yangu, sio kama siku hizi natuza wengi. Mchungaji aliniambia hivi, Mungu akubariki. Ukweli baada ya ile siku zilipita siku hizi tatu, nikapata kazi nyingine. Nikaja hapa nikashuhudia.
Ulikuja kunituza peke yako, ulikuwa watu hawaji wengi.
Alikuwa hawaji.
Wewe ndio muasisi.
Ndio, sijui alianzishaga nani, ila watu walikuwa wanakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo siku hiyo nikaja mwenyewe, ilikuwa siku ya maombi. Basi nimekaa, unajua mimi naishi kimiujiza ujiza. Mwezi wa 11 mwaka 2011 hivi hivi mchungaji anavyosema, jamani mwe mnaangalia angalia magari unapita kwenye showroom nini. Mimi nikawa napita kwenye mitandao naangalia Japan. Sasa nilikuwa na kumbukumbu moja labda tu niwashirikishe ya mchungaji. 2009 wakati mvua zimesimama, ili gorofa ndo linajengwa hapa. Akasema nilisimamisha mvua ili gorofa langu lisiharibike. Kwa hiyo sasa kawaambieni ndugu zenu kwamba mvua itanyesha Tanzania nzima. Na ishara ya kwamba mvua itanyesha wiki hii Dar es Salaam lazima itanyesha. Isiponyesha Jumapili sihubiri, msije kanisani. Sasa siku hiyo tumetoka kazini, niko na dadangu ule Pamela. Kakatokea kawingu Jumanne hiyo. Kadogo. Vikashuka vinyunyu tu.
Kama vitatu alafu vikapotea. Rafiki yake Pamela akawa amesema ikinyesha mvua huyo mchungaji wenu huyo, mimi nakuja kusali kanisani kwenu na naokoka.
Anasema hivyo.
Sasa wapendwa, hiyo ni Jumanne. Ijumaa, Jumamosi mimi nipo darasani pale Mnazi Mmoja, darasa la CPA. Jua linawaka kama hivi saa 11 kama na nusu jioni. Hiyo ndio mpaka leo inanishangazaga. Ilishuka mvua, ilipiga kama nusu saa. Kuanzia siku hiyo mchungaji hata akiniambia umeenda atageuka kuwa ng'ombe. Mimi najua nitakuwa ng'ombe. Kwa hiyo ule mwaka kimuujiza ujiza hivyo hivyo. Nimeangalia gari nikalikuta.
Kwa sasa hivi una gari?
Mchungaji, mimi na gari nzuri tu.
Una gari sasa hivi? Na nyumba?
Gari, nyumba tena ndio nailemba sasa hivi.
Unapiga tiles.
Yaani ndio iko kwenye hatua za mwisho. Nataka mwezi wa 10, 11 niingie.
Uhamie. Hamba yawe, hamba yawe, hamba yawe, hamba yawe, hamba yawe, hamba yawe.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Anthony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu kwa heshima ya Mungu na utu wake.
Kwenda kulima vitakavyolimika, tunakwenda kufuga mifugo itakayofugika, tunakwenda kupanga mipango itakayopangika. Wetu hakuna kudumaa.
Mkusanyiko huu wa maombezi utafanyika wiki hii siku ya Alhamis saa 10 kamili jioni na Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi, Ubungo Kibangu, barabara ya Mandela. Teremka Riverside, madereva taksi na wenye pikipiki watakuleta moja kwa moja kwenye ngome ya maombezi.
Niambie ndugu yangu, nini Bwana ametenda?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mimi kwanza nina gari mpaka sasa hivi.
Umenunua gari?
Ndio.
Umenunua lini?
Nimenunua mwezi wa 5 mwishoni Mwaka huu.
Mwaka huu? Baada ya maombi au?
Baada ya maombi nilichukua bahasha ya ukombozi, na katika moja ya mambo ambayo nilikuwa nimeyaweka ni kwamba nipate gari.
Okay. Kwenye bahasha ukaandika unataka gari?
Nikaandika nataka gari.
Sasa unalo?
Ninalo.
Liko nje bana.
Liko hapo nje kwenye parking hapo. Ni mambo mengi sana niliandika kwenye bahasha ya ukombozi. Ni mambo mengi sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Mimi ni mmoja ya mashuhuda ya watu ambao wametengenezwa na madhabahu hii. Nilikuja 2012, huko nyuma nilikuwa na gari, mipango ilikuwa inaenda vizuri, kwa tumepata tenda fulani, nikauza gari. Kuna nyingine ilikuwa Zanzibar, nimeshainunua showroom, nimeipaki kambi ya jeshi ije huku, ile mipango tukaingiza kule, kila kitu nikawa nyanga nyanga. Yaani mchungaji, nilikuja hapa sina kitu.
Sogea hapa.
Nilikuwa nimepiga Nyanga nyanga.
Ulikuja hapa nyanga nyanga. Umepigika.
Nimepigika, nakuja tu nimepiga shati zangu hizi nini, da mtu akiniona njiani anajua la hasha. Lakini baada ya kukanyaga hapa, kwa kweli mipango yote, hakuna mpango ambao uliwahi kukwama. Nilikuwa natamani kuoa, sina hela, mipango yote yani nimekuwa maskini. Lakini Mungu wa ajabu, toka nimekanyaga madhabahu hii nilipata hela mchungaji, yani acha kabisa.
Na umeoa sasa?
Nimeoa hapo hapo nikanunua na mmoja wa wamiliki wa eneo kubwa tu Kigamboni kule.
Wewe.
Mipango yangu saizi inaenda vizuri mno.
Na una gari?
Sana. Gari ninalo mchungaji, nakwambia mwakani nadhani hata mwezi wa pili mbali, kwa nguvu ya madhabahu hii nitakuwa mtu mwingine kabisa. Na ulimwombea mke wangu akapata kazi. Kwanza alikuwa anaumwa, ukamwombea akapona hapa hapa, akashuhudia siku ile ile. Ukamwambia mwakani muda kama huu, yani ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka 2012. Ukamwambia mwakani muda kama huu mwaka 2013 mwezi wa 6 tarehe 1 akaitwa kazini akaanza kazi. Mwezi wa 6 ulimwombea, mwezi wa 6 mwakani muda kama huu kwenye madhabahu hii tarehe 1 ipo kazini.
Anafanya kazi wapi?
CRDB.
CRDB Benki.
Yeah.
Sasa kuna haja kwenda Nigeria kuchukua upako.
Nigeria kufanya nini? Kwa kweli mimi ni mtafiti sana, ni mmoja wa watu waliozunguka kwenye makanisa mengi, lakini sijawahi kuona mchungaji kama mzee wa upako. Watu wanapoteza muda wao bure tu kwenda Nigeria kufanya nini, lakini mzee wa upako ni super charge. Mimi nilikuwa sina kitu, lakini mambo yananyoka na huwa nasikia furaha sehemu zingine, nilikuwa na ile nembo atashindana atashinda. Ah, mzee wa upako.
Unaitwa mzee wa upako.
Mzee wa upako, mambo super.
Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova. Oh, utabaki we. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, utabaki we. Hallelujah. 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 Bwana mdogo anasema alikuja nyanga nyanga, mambo yameharibika yeye. Leo ana gari yoyoyo, anamiliki uwanja mkuu wa Kigamboni yeye. Alikuja mtupu, sasa ameoa na mtoto juu. Haleluya! Na mtoto juu. Anasema Maruvanda yeye akiwa na hela nyingi 20,000 akila nyama ya mbuzi imekwisha, anabaki mtupu. Leo ana nyumba na gari juu. Ni kwa sababu Yawe ni Mungu, Yawe ni Baba. Haleluya! Haleluya! Twende kwa Bokia. Alikuja kwa bodaboda, leo anaondoka na gari yake mwenyewe kwa sababu Yawe ni Mungu. Njoo kwenye upako utafanikiwa. Maana Yesu yuko hai. Haleluya! Utabaki kuwa Mungu, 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 utabaki kuwa
Wa Mungu Anthony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer ama unaweza muita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Pia amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na mchungaji kiongozi Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Anthony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni. Upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme wa kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.